Wakenya, tukisonga mbele tukiangalia uchaguzi wa mwaka 2027, tunapata kuwa walio viongozi wastaafu, waliofariki na wanaoishi na kuendeleza uchumi ya Kenya wamekuja pamoja kuzungumza kuhusu maendeleo ya mwaka ujao. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakenya, tingiza kidole na useme Moi tosha. Ile juzi Rao alikuja mbinguni na sisi tukamwambia wewe rudi. Sasa mimi nataka kusema kama president aliyestaafu Rais Toroitich Arap Moi, tutakuja tena ili Kenya ikuwe na maendeleo. Alafu ile William Ruto president wa sasa hivi, nasikia huko duniani ile kitu unafanya sio sahihi. Kenyatta Hospital ilikuwa na dawa na sahihi nasikia wagonjwa wanakufa njaa, na hiyo ni maendeleo. Sasa mimi nilifufuka nikarudi tena duniani, alafu nikasema nitasimama tena ili nipewe kura tena, na hiyo ni maendeleo.
Sasa we mzee Moi, sasa we unakuja na ajenda kama gani hizo nani? Sasa we nilikwambia we jipange, weka ajenda, kuja na sera, kuja na mipango, kuja na track record, ili sisi ambao tuko uongozini tuone jinsi ya kupeleka Kenya mbele. Alafu sasa we nani sasa ati unakuja unasema ati oh, hospitali sijui nini. Sasa we ulikuwa nani? Tuwache fujo, tuwache fitina. Alafu sasa wewe ulishakufa, alafu sasa unakuja ati unasema oh, ati mimi sifanyi kazi nani? Salale. Sasa we umeona sifanyi kazi nani? Wacha fujo, wacha fitina nani, na tusonge mbele mpaka 2027. Hapana.
Halo, haya, Wakenya we, Wakenya tibim, Wakenya riap, Jokanyana muntie, Will, Umor. Sasa mi nimerudi tena, nimerudi na nimerudi forever. Ile maneno alikuwa anasema ati Rao kwisha, ati mi nilikufa, ile ilikuwa fujo, ile ilikuwa kujifanya tu, ati mnasema ati mimi kwisha, ati sasa mi nikitoka watu wengine wanataka kusema serikali ni yao. Hiyo haiwezekani. Nimerudi na nitawaambia 2027 mimi narudi kwenye ballot.
Sasa ati unasema ati unataka kurudi kwa serikali yangu? Salale. Sasa hiyo inawezekana? Na vile vile nilisema hapo mwanzo, kama wewe ni president mwenye alishastaafu, hii maneno sasa mnasema ati mnarudi kwa serikali, mnatoa wapi nani? Sasa nyinyi ni kichwa gani mnatumia? Ati mrudi kwa serikali ya nani? Nani itawakalia ngumu na sio tafadhali nani? Hivi tunaelewana nani? Hiyo ni bure. The problem of Kenyans, they don't understand anything. You cannot tell us ati you cannot be one term. Kasongo, you must know that the government coming, you must prepare for it. And there is no bargaining, and that's it.
Kwa anayeripoti hizi habari ni mwanahabari wenu Seth Olale, runinga ya Citizen.